Raila Odinga wakati ameingia kwa serikali, yeye ndiye amefanya Gachagua saini raia. Raila Odinga. Saa hii Raila Odinga ndiye amefanya Rigathi Gachagua ni raia. Kama Raila Odinga hakuingia, kama angeingia kwa serikali, deputy wa president angekuwa Rigathi Gachagua. And Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Hawa Wakikuyu mimi najua na ninawaambia for free. Nawaambia hapa na 2027 ama 2025 26 mtakuja kuniambia niliongea kwa hii bunge. Hawa Wakikuyu wa Mount Kenya wote 100 kwa 100 wako kwa Kalonzo.
Hapo.
Wako kwa Kalonzo 100 kwa 100.
Hapo Nuru.
100 kwa 100. Kura yenye Ruto alipata Mount Kenya 4 million, hata kama amechukua Kindiki kama deputy president, nyoka ni ile ile. Watu wa Mount Kenya sasa wako na akili. Venye wamefanyiwa Gachagua, wanajua Kalonzo akiingia wako ndani ya serikali. 2027 mtu asikudanganye. Mr. Speaker, mimi nimekuwa nyumbani. Ukiongea mambo ya Ruto, mtu anakupiga hata panga kwa nyumba yako. Panga.
Watu wamechoka Western.
Panga. Watu wamechoka.
Western.
Panga. Nimeenda kwa mkutano Matanga, nikasema pokeeni salamu za baba yangu Raila Odinga, karibu nifukuzwe. Unajua mimi ile kitu mimi nimeona, nasemanga venye nimeona. Nimeenda kwa matanga nyumbani, naambia mpokee salamu za wamenituza, wakaniambia ni kumpafu kabisa wewe. Wewe ni kumbafu. Ground ni mbaya, mimi nawaambia ground kwa William Samoei Ruto ni mbaya, ni mbaya. And Mr. Speaker, imeonekana waziwazi huyu mbunge anaitwa nani?
Oscar Sudi.
Caleb Amisi. Caleb Amisi amesema mzuri ati Raila Odinga ndiye alikuwa wanawasukuma watoe Gachagua. Unajua Mr. Speaker, kitu kama hiyo hata kama Caleb aliongea ni kitu ya kuleta vita katika nchi yetu ya Kenya. Ni kitu ya kuleta vita. Caleb Amisi stupid and shame on you.
1 minute bro.
Hiyo sio kitu ya kuja kuongea kwa social media. Wakati mlikuwa mnapigiana simu, mlikuwa huko. Haungeleta social media. Na sisi kama Wakenya,
Sema kama umehama ODM.
Mr. Speaker, shida ya hii bunge ni moja. Ukikosoa mtu atisema kama umehama.
Unakosoa Raila.
Mimi ni mwanaume na sio lazima nikae ODM.
Very good. Very good. Amehama.
Kwa nini mnashinda mkinitishatisha?
Amehama. Yes.
Tuko Kenya, tuko na democracy.
Amehama ODM.
Mr. Speaker, Kenya tuko na democracy. Mosi hadi usimame pale bwana. Wewe sio speaker. Wewe ni speaker. Tuende pale utakuja. Nataka nijieleze.
Wachini tuko
Saida asimame pale. Mr. Speaker, Kenya iko na democracy. Tuko na Wiper, tuko na DAP, tuko na Roots Party, tuko na vyama mingi. Ile naweza enda na nikae nikiwa na amani. ODM ni chama yetu. ODM ni chama yetu. Venye mlienda
Enda ODM, enda.
Venye mnaenda
Toka ODM.
Stop.
Enda.
Pigeni kelele.
Order, order.
Pigeni kelele.
Enda.
Pigeni kelele.
Enda.
Pigeni kelele.
Enda ODM, toka ODM.
Stop.
Nuru Okanga ametoka ODM.
Mnatupigia kelele bwana. Hata sisi tunataka kuongea.
Order, order, order.
Pigeni kelele.
Order, order, wewe.
Pigeni kelele.
Wacheni, oya, Keni kwanza kule kiapo. Nuru amehama ODM.
Mimi nafuata Nuru, tulia, mimi nafuata Nuru.
Yes.
Pigeni kelele.
Sawa.
Mimi nafuata
Sawa, Nuru amehama. Amehama.
Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mimi kama Nuru Okanga, mimi kama Nuru Okanga najiamini.
Wewe hujui ODM ni nini na unatembea na slippers?
Na mimi siuzi wangu uoga. Hii chama ya ODM imeundwa na wananchi wote.
Very good. Hakuna.
Wewe toka, umesema unatoka.
Imeundwa, chama ya ODM imeundwa na Mluya ako hapo.
Mluya mgani? Mluya ako.
Chama ya ODM imeundwa na Mkamba ako hapo. Chama ya ODM imeundwa na Mkisii. Kabila moja haiwezi unda chama. Lazima watu wa Nyanza wa respect kabila zingine.
Chama yenu ni LC bwana.
Na mtu wa Nyanza mgani ameongea? Mtu wa Nyanza mgani ameongea?
Nimeona hapa Mr. Speaker, nimeona hapa juzi mtu mwingine akisema ati Kenya tuko na tribe tatu, ati Mkikuyu, Mnandi na Mjaluo.
Si ni ukweli?
Mluya ndio namba 2.
Hamuna msimamo kama wewe.
Hiyo ni hamuna msimamo.
Mluya namba 2.
Hamuna msimamo.
Mluya namba 2. Lazima nyinyi watu wa Nyanza muheshimu Waluya.
Hakuna.
Wamekuwa na mchango kubwa kwa ODM.
Waluya si wa Kenya.
Mchango kubwa kwa ODM.
Wabukusu si wa Kenya. Tokeni Kenya.
Waluya wamekuwa na mchango kubwa kwa ODM.
Hakuna. Mbukusu si Mkenya, wewe si Mkenya.
Mambo ya watu kunyesha wawachane nayo. Wakiongea tunanyamaza, tukiongea wananyesha.
Mika.
Thank you, Mr. Speaker.
Wabukusu si wa Kenya. Wewe si Mkenya.